Kiwa karibu.
Ahirisho tena. Ahirisho tena. Mheshimiwa Hakimu, naomba nianze kwa kusema kwamba maombi haya yasiyoisha ya ahirisho, namba moja ni ushahidi mwingine. Kama kuna ushahidi zaidi unaohitajika wa matumizi mabaya ya judicial process, abuse of the court process, huu ni ushahidi mwingine tena. Hilo ni la kwanza, mheshimiwa. Na la pili, mheshimiwa, ni kwamba haya yanatokea kwa sababu mahakama yako tukufu imeyaruhusu. Kwa hiyo tunaendeshwa na mawakili wa serikali kwa sababu mahakama yako tukufu imeruhusu kuendeshwa na mawakili wa serikali. Oda yako ya mwisho ilisemaje, Mheshimiwa Hakimu? Amri yako ya mwisho ilisema kwamba tarehe 30 walete hiyo taarifa, hiyo information ambayo wanatakiwa wawe wameipeleka Mahakama Kuu, ili tarehe 30 leo, siku ya 112 ya mimi kuwa kuhusu death row Ukonga Central Prison, siku ya leo tuweze kusoma, niweze kusomewa hiyo taarifa, hiyo committal information. That was your order. Hawajafanya hivyo. Hawajafanya hivyo, mheshimiwa, kwa sababu wanatarajia utawakubalia kama ambavyo umewakubalia kila hoja ambalo wameleta hapa. Hujawahi kuwanyima walichoomba, hujawahi kuwakatalia chochote. Kwa hiyo the abuse of the court process ambayo inaendelea na leo inatokana sio na wao peke yao, inatokana vile vile na collusion ya mahakama, inatokana vile vile na inaction ya mahakama, inaction yako mheshimiwa. You are incapable of enforcing your own orders. Na hiyo sio sawasawa. Hiyo sio sawasawa. Ninasoma kitabu cha Mheshimiwa Jaji Mkuu Barnabas Samatta hapa, hali aliandika kwamba majaji dhaifu ni chanzo cha ukiukaji wa haki za watu. Majaji dhaifu ni pamoja na mahakimu dhaifu, Mheshimiwa Jaji, Mheshimiwa Hakimu. Kuto ku enforce your own orders kunaniweka mimi mahabusu. Leo siku 112 na wanataka ziendelee kuongezeka. Ni kwa sababu ya udhaifu wa mahakama hii. Ni kwa sababu ya mahakama hii kuwakubalia kila kitu, regardless of your orders. Nilikueleza nilipo cite kesi ya Yahaya Upanga, mheshimiwa, marehemu Jaji Korosso alisema mahakama zisije zikajiruhusu Kuendeshwa na mawakili wa serikali. I'm afraid to say, Your Honor, you have allowed your court to be misused by these government lawyers. Na hii sio sawasawa. Sasa mheshimiwa, mimi nitarudia kwenye sheria. Sheria inasema nini? Sheria inasema nini? Mimi nitakwambia sheria ili wakubalie tena kama ambavyo imekuwa. Sheria inasema nini? Kwa maneno yao wenyewe wamekamilisha ushahidi a long time ago. Kwa maneno yao wenyewe walishapeleka faili kwa DPP a long time ago. Kwa maneno yao wenyewe faili lilishasomwa a long time ago. Kwa maneno yao wenyewe walishamwandikia legal opinion the Director of Public Prosecutions a long time ago. Kama hayo yamekamilika, sheria inasema kitu gani kifanyike? Sheria inasema kitu gani kifanyike wakishakamilisha yale ambayo wamesema wamekamilisha? Kitu gani sheria inasema kifanyike? Kifungu cha 262(6 cha sheria ya mwenendo wa jinai marejeo ya 2023, where the Director of Public Prosecutions or that other officer, after studying the police case file and the statements of the intended witnesses, decides that the evidence available on the case or the case as such warrants putting the suspect on trial, he shall draw up or cause to be drawn up an information in accordance with the law, and when signed by him, submitted together with 3 copies of each of the statements of witnesses sent to him under subsection, including any document containing the substance of the evidence of any witness who has not made a written statement. Yakisha kamilika hayo ambayo wanasema yamekamilika, wanatengeneza taarifa, wanakusanya maelezo ya mashahidi nakala tatu tatu, wanapeleka High Court, wanapeleka mahakama kuu. Hawaji mahakamani kwako mheshimiwa kuja kukuomba another adjournment. Hawaji kukuomba ahirisho lingine. Wanakuja kusoma maelezo ya komito kama ulivyo waamuru tarehe 15 iliyopita, kama ulivyotuamuru wote. Ulituambia tuje tumejiandaa. Mimi nimekuja nimejiandaa, nina statement ya kurasa 102 za maelezo yangu kwa mambo yao. Nimejiandaa kama ulivyoamuru. Wao wanakuja kukuambia ahirisho, ahirisho, ili wakubalie kama ambavyo umewakubalia siku zote. There is collusion. I charge collusion ya mahakama kwa huu mchezo. Kama hakuna collusion, wakatalie for once. Kama hakuna njama, za kuendelea kuniweka mahabusu ili wapange mambo yao ya uchaguzi, wakatalie for once. Thibitisha kwamba mahakama yako iko huru. Thibitisha kwamba mahakama yako haiendeshwi na mawakili wa serikali. Prove it for once. Naambiwa mheshimiwa, wameomba kuficha mashahidi. Kuficha mashahidi.
Kuficha mashahidi, tumeomba kulinda mashahidi, witness protection, Kiswahili chake kulinda. Atumie neno yale tunayoyatumia, hatuwafichi sisi uvunguni au wapi, tunalinda mashahidi.
Mheshimiwa, bahati nzuri nimepata nakala ya zile kanuni zinazoitwa kanuni za ulinzi wa mashahidi ambazo sehemu ya maahirisho mengi ya ilikuwa wanamsubiri Jaji Mkuu Masaju azitengeneze. Ninazo hizo kanuni hizo. Hata uzipambe namna gani, hata uziite mapambo namna gani, effect yake ni kuficha mashahidi. Hatutawaona sisi kwa sababu watakuwa nyuma hilo box, na wala wewe hutawaona. Ndivyo zinavyosema hizo kanuni. Wataficha majina yao, wataficha their whereabouts, anwani zao, wataficha kila kitu kinachowahusu. Wanaziita kanuni za kulinda mashahidi, ni maneno matamu kuficha rottenness. Those kanuni ni rotten. They are intended. Zinaturudisha nyuma mheshimiwa, na siku tukirudi kwenye komito hapa nitakwambia tunarudishwa kwenye kitu kilikuwa kinaitwa Star Chamber Courts za Waingereza za miaka ya 1000, zilifutiliwa mbali mwaka 1641. Star Chamber Courts zilikuwa ni mahakama ambazo unashtakiwa na watu usiowajua, mashahidi wanakuja kutoa ushahidi huwajui, ushahidi unatolewa hutaujua, unahukumiwa hutajua chochote, ila unajua umefungwa. Star Chamber Courts, that is the effect ya hizi kanuni za Jaji Mkuu George Mchechu Masaju, ili kukamilisha kazi aliyoianza wakati wa Magufuli alipoleta mswada wa ulioleta kifungu cha 194 cha hii sheria. Hicho kifungu ni hicho section 194 ni kifungu cha Masaju akiwa mwanasheria mkuu wa serikali, na sasa anatunga kanuni ili kuja kuzitekeleza akiwa jaji mkuu. Ni za kuficha mashahidi, za kugeuza mahakama za Tanzania kuwa Star Chamber Courts ambako watu watafungwa. Na nitakuonyesha mheshimiwa jaji, nina ushahidi hapa. Kuna watu 27 wamehukumiwa kifo, wamehukumiwa kifo, hawajawahi kuona shahidi hata mmoja akitoa ushahidi dhidi yao, hata mmoja. Na mimi kesi yangu ni kesi, adhabu yake ni kifo. Itabidi mahakama ya rufani ikatuambie kama hizi kanuni za Mheshimiwa Jaji Mkuu Mchechu Masaju ni kanuni halali kwa mujibu wa katiba kabla hamjaruhusu kuona shahidi yeyote. We will have to go all the way to the Court of Appeal kudeal na hiyo. Hatuwezi, and at least I will not accept our courts to be taken back 400 years to the time of Star Chamber Courts in medieval England. Kwa hiyo nimalizie mheshimiwa, hawajatekeleza amri yako. What do you have to do about it?
Uliwaambia waje wasome committal information, hawajafanya. Una mpango gani nao wa kuwaruhusu tena? Mimi nakuomba mheshimiwa, usiwakubalie, usikubali ahirisho tena. Walete hiyo information ambayo uliwaambia wao wameifile High Court, wailete hapa, tuwasubiri waisome, halafu niwapitishe kwenye kurasa 102 za maelezo yangu. Kama itachukua labda siku 4-5, sio nyingi sana ukilinganisha na siku 112 ambazo tumechezewa hapa. And then twende mahakama kuu tukakabiliane huku. Lakini this charade has to end here. Kwa usipowakubalia mheshimiwa, ukiwakatalia, what is the option? The option is what was given. Na leo nimekuja na mahakama ya rufani Abdalla Kondo. Nisaidieni kama mnayo mawakili ili nisichelewe. Abdalla Kondo, mahakama ya rufani. Ili mahakama isichezewe chezewe na mawakili wa serikali ambao ni wazembe, hawajui kufanya kazi sawasawa, wanarefusha mashauri bila sababu. Abdalla Kondo, Court of Appeal ilisema mahakama yako ikikataa ahirisho, ikichoka na maahirisho ifute kesi. Kama kuna mtu anipe, ninayo mahali. Abdalla Kondo versus Republic, Court of Appeal. I have it somewhere. Tutaipata mheshimiwa. Tutaipata. Abdalla Kondo. Naomba. Kuna mahakama nyingine inaendelea hapa. Nipe citation. Abdalla Kondo versus Republic, Criminal Appeal number 322 of 2015. Criminal Appeal number 322 of 2015. Sasa mheshimiwa, kwenye Abdalla Kondo mahakama ya rufani ilisema, actually it cited with approval decision ya mahakama kuu kwenye kesi ya Diman, kwa sababu sina nakala yenyewe hapa, I wouldn't be able, I had it, sitaweza ku, lakini kulikuwa na the famous case ya Diman, you know the name Diman, ulikuwa uamuzi wa mahakama kuu Uko reported, I think, in the 1980 TLR. Mheshimiwa Jaji Kiongozi Nasoro Mzava, as he then was. Na Deeman had cited with approval the Court of Appeal for Eastern Africa Nguma ambayo za mheshimiwa. Kwa hiyo maelekezo ya mahakama ya rufani Tanzania ina Abdalla Kondo, inapotokea huu mchezo usioisha wa ahirisho, ni kwa mahakama kusema hapana, mahakama haitaahirisha hili shauri tena, na kama hamwezi kuendelea mahakama inalifuta. And you have a choice. You have a choice ya kuni discharge au ya kuni acquit. Now, nilisha 5 kwa mazingira ya kesi hii, mchezo huu, acquit. And an order for acquittal would be fair and just under the circumstances. Kwa mheshimiwa, nakuomba sana kwa heshima ya mahakama hii, nakuomba sana usiwakubalie kuahirisha. Narudia tena mheshimiwa, for once, for once, say no. For once say, kwa mara ya kwanza waambie mahakama hii haipo kwa convenience ya mawakili wa serikali. Mahakama hii ni mahakama ya haki. Kama watakata rufaa tutakutana huko, lakini tusirudi tena hapa kwa huu mchezo. Huu mchezo ni mkatili sana mheshimiwa. Mimi niko mahabusu, unajua vizuri na wanajua vizuri. Naishi na wafungwa waliohukumiwa kifo, pia kusema isiwe hivyo, lakini nimewekwa na wafungwa waliohukumiwa kifo ili nianze kuzoea zoea. This is a very cruel game they are playing. Don't allow them to continue playing this cruel game. Kwa wakatalie mheshimiwa, they don't have the papers. Dismiss the charge and acquit. Nakushukuru mheshimiwa.